Jambo na karibu mpenzi mtazamaji ndani ya runinga pendwa ya Jogi. Kumbuka hapa ndiko mahala ambapo utapata yale ambayo yanakuhusu na yale ambayo yanahusu jamii yako. Nitambue kama nahodha wako Joseph Gilisho, na leo hii niko katika kaunti ya Laikipia, eneo bunge la Laikipia Kaskazini, wadi ya Mukogodo Magharibi, kijiji cha Ngarendare, ambako bila shaka nimeweza kutembea ili nihakikishe kwamba nimeweza kumpata mwanadada huyu ambaye mnamuona ameketi kando yangu, na najua wengi wenu mnatamani sana kumfahamu, japo najua wengi sana wanamjua, lakini kwa sasa hebu nizungumze naye ili tuweze kusema mengi zaidi. Naomba mniruhusu nimkaribishe ndani ya show kubwa. Muhimu ni utizame video hii hadi mwisho. Naam, habari yako dada yangu?
Salama kabisa.
Uko mzima eh?
Niko mzima nashukuru.
Nimefurahi sana na nashukuru sana kwa mwaliko na nasema asante sana. Nimeona maeneo yanapendeza sana kikweli na nimeweza kufurahia. Je, umefurahi?
Nimefurahia pia sana.
Asante sana. Kabla hatujasema mengi, ningependa tu uweze kutangulia kwa majina yako ili wapenzi watazamaji wajue leo hii nina nani ndani ya show kubwa.
Okay, kwa majina ni Faith Naserian.
Faith Naserian.
Yeah.
Aha.
Mwimbaji wa nyimbo za gospel.
Naam, nashukuru sana. Faith Naserian, asante sana, na pengine labda niseme ukajieleza, nikupe dakika moja tu ya kutuambia huyu Faith Naserian ndio nani ili tupate kumfahamu vizuri.
Huyo Faith Naserian ni mwimbaji wa nyimbo za gospel, nyimbo za kumtukuza Mungu.
Kweli.
Yeah.
Asante sana. Kwa hiyo leo hii nimeweza kupatana Faith Naserian ambaye bila shaka ni mwimbaji na tunataka kufahamu safari yake ameanza vipi kutoka mwanzo, manake sisi wote tumezaliwa wachanga, kila mtu katika kila safari, ndipo fikia mahali kuitwa mwimbaji lazima umetoka mbali, au vipi?
Kabisa.
Pengine labda Naserian ukatueleza safari yako imekuwaje kutokea pale mwanzo, ukatueleza uliweza kugundua vipi uko na hii talanta ya uimbaji, pengine ukatueleza tu pale ambapo ulianzia.
Okay, mi nilianza kuimba 2013 lakini si kurecord. Nilianza kutambua niko na hiyo talanta ya uimbaji nilipokuwa shuleni, nilikuwa kwaya master, pia kanisa pia ni vile vile.
Kweli.
Mpaka ikafika mahali nikaanza kujitungia nyimbo zangu. Nikapatana na mtu mmoja ambaye ameniambia, unajua unaweza anza kuimba na uende mbali. Nami pia nikachukua hiyo kama ni kitu ya maana kwangu nikifanya. Itakuja na ikuwe ya baraka sana.
Kweli.
2016 ndio nilianza kurecord nyimbo zangu albamu ya kwanza. Nikaona imenitia moyo, nikaendelea kuzidi kwenda mbele.
Nashukuru. Kwa hiyo safari yako imeanza 2013. Hapo 2013 ndio uligundua kwamba sasa huyu mimi Faith Naserian naweza nikaimba, naweza nikatunga nyimbo za Injili, na ukapata mtu ambaye ameweza kukupatia ile motisha kwamba unaweza ukafanya kitu mzuri. Na nafikiri huyo mtu hutawahi msahau.
Siwezi msahau. Huwa namkumbukanga sana. Hata tukikutana naye ananiambia, unajua kama si mimi ungeenda kuimba.
Kweli.
Kamwambia for sure.
Asante sana Naserian, na pengine ukatuambia kufikia leo hii umeweza kurekodi nyimbo ngapi kufikia wakati ambapo tupo sasa hivi?
Kwa sasa hivi nimeweza kurekodi nyimbo 16. Albamu ya kwanza ilikuwa na nyimbo 6, ya pili pia ilikuwa na nyimbo 6, yote nilikuwa 12.
Mbili.
Album 4 sasa, 3 ambayo niko saa hii iko na nyimbo 3.
Nashukuru.
Yeah.
Asante sana Faith, na tunasema kwamba kila safari ya mbali huanza kwa hatua moja. Labda pengine ni changamoto zipi ambao umeweza kukutana nazo, yaani inafikia mahali unaona kwamba siwezi fanikisha ndoto yangu ya uimbaji. Pengine ukatueleza tu changamoto ni zipi ambazo umeweza kukumbana nazo wewe.
Changamoto ambayo nimeanza kukutana nazo katika njia hii ya uimbaji ni mingi sana. Changamoto lazima ziwe. Kama vile saizi naweza kuwa na wimbo ambao nataka kwenda kuirecord, sina shilingi ambayo naweza sema nitaenda nayo kwa studio. Sometimes naweza enda kwa studio, nitumie pesa zote, nikose transport ya kurudi nyumbani. Sometimes naweza itwa mkutano fulani na nikuwe sina fare ya kwenda, natamani kwenda na sina fare na wananingoja. Sometimes naweza enda kwa mkutano, tumalize mkutano, nikute sina fare ya kurudi nyumbani.
Kweli.
So hiyo ni changamoto katika uimbaji. Changamoto ni mingi sana.
Ndio.
Yeah.
Na sasa kufikia leo hii tumeona kwamba umeweza kufanikisha nyimbo 16 na najua pengine pale studioni umekuwa ukienda studio moja ama umekuwa ukibadilisha studio leo hii kesho nyingine?
Nimetumia studio moja, lakini kwa vile volume 1 haikuwa imepenya kabisa, ikabidi nimebadilisha studio nikatumia ingine sasa.
Ndio.
Sasa natumia nini studio ingine.
Nashukuru sana. Na pengine najua kuna pia wale wasanii chipukizi, wale waimbaji ambao wanasema leo hii mimi natamani niwe kama Faith Naserian, na mwingine atasema kwamba mimi napendezwa na nyimbo zako, natamani niwe mwimbaji. Na pengine umeweza kukutana na hawa watu hawa ndugu zetu wadogo, pengine ungeweza kuambia nini ambao wanatamani kuanza safari ya uimbaji?
Nataka tu kuambia kama uko na hiyo talanta ya uimbaji, sauti ni mingi ambayo itaweza kukuvunja roho, lakini usikubali.
Ndio. Kweli. Kweli.
Kile ambacho iko ndani yako jaribu kuifanyiza kazi, maana ndio itakupeleka mbele.
Ndio. Kweli.
Kama vile mimi nilipoanza kuimba watu wengi walisema hakuna mahali nitaenda, wengine waliniambia sasa wewe unatafuta pesa ya kula.
Yeah. Ndio.
So changamoto ni mingi ukianza kuimba, lakini hiyo isikuvunje roho.
Kweli.
Ningependa tu kukuambia enda mbele, endelea na kazi yako na Mungu atazidi kukubariki.
Ndio. Yeah. Nashukuru sana Faith Naserian, asante kwa kuweza kusema maneno ya busara, maneno ambayo itaweza kuwasaidia wale ndugu zetu. Mwanzo kuna watu wengi wakiona wewe unajaribu kufanya jambo fulani, wanaanza kukupiga vita, wanatamani usifikie ndoto yako, wanataka kukuvunjia safari. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mwimbaji chipukizi, tumeweza kuambiwa na dada yetu Faith Naserian, usife moyo. Wewe mtegemee Mwenyezi Mungu, ukiamini kwamba utaweza kufikia ndoto yako. Na Faith, manake leo hii nimesema lazima tuulizane maswali. Najua watu wengi sana katika safari niseme ya uimbaji, mziki, watu wengi wanafanya sana mziki, nyimbo nyingi ni za kumsifu, kumtukuza Mwenyezi Mungu, lakini watu wengi wanafikiri kwamba nyimbo ama mziki ni biashara. Sijui kama wewe unakubaliana na jambo hili kwamba unaifanya kama business, eh? Yani unaifanya mziki, yani unaweza kwenda mahali unakosa kuperform kwa sababu hakuna kile kitu ambacho labda unaweza ukapewa. Watu wengi wanasema kwamba hii ni talanta Mungu amenipatia ili mimi niweze kukulia. Sijui kivyako wewe unaichukulia vipi?
Okay, talanta ya uimbaji si biashara.
Kweli.
Kwangu mimi huwa nachukulia kama ni kipaji ambacho Mungu amenipa niweze kueneza injili.
Ndio. Ndio.
Mimi tangu nilipoanza kuimba, ninapoitwa mikutano ama mahali, sijai itisha pesa ya kusema nipeeni kiwango fulani cha pesa ndio nikuje, ama nifike kwa mkutano nikose kuimba kwa sababu ya pesa.
Ndio. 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 Kweli. Yeah. Ndio.
Hapana, mimi kwa hiyo hapana, sikubaliani naye.
Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo ni msimamo wake Faith Naserian kwamba yeye talanta ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kumbariki nayo ni ya kumwezesha kueneza Injili ili watu wengi wapate kumfahamu na kumjua Mwenyezi Mungu. Amesema kwamba hata anapokwenda kwenye mikutano, anapoalikwa, yeye anapiga shughuli ya kumsifu Mwenyezi Mungu, kueneza Injili ambayo ni talanta Mwenyezi Mungu ameweza kumjalia. Kwa hivyo yeye hakubaliani na jambo hili kwamba talanta ya uimbaji ni biashara, ni kuzimbua riziki. Lakini wakati ambapo ataeneza Injili usikie kwamba umeguzwa, ukimbariki kwa chochote kile, yuko tayari kuupokea. Na kwa hiyo basi nimeweza kushukuru sana Bwana Faith, nasema asante sana kwa ajili ya kuweza kutangamana nami siku ya leo. Na pengine niulize jambo lingine tu, waimbaji sasa hivi umeweza kuona ni wengi. Je, huenda kawa wewe ndio wa pili ama watatu ama nani ndiye alianza uimbaji katika maeneo haya?
Oh, kwanza kuimba katika eneo la Laikipia, I think 2016 hatukuwa na uimbaji kabisa kabisa.
Ndio. Kweli. Yeah.
So huwa nasemanga
Ndio.
wale ambao walikuwa wameimba nyimbo za dunia.
Ndio.
Lakini kuanza kuimba nyimbo za gospel katika mji wa Laikipia ilikuwa ni mimi nilianzisha.
Yeah. Yeah. Kweli.
Na saizi nishapata waimbaji ambao wamechipuka na wako nyuma yangu.
Kweli. Kweli.
Yeah.
Nashukuru sana. Kwa hivyo ni furaha kubwa kupatana na mwanadada huyu ambaye ni Faith Naserian. Kumbuka ni msanii wa kwanza kutoka kaunti ya Laikipia. Nyimbo ambazo anaziimba yeye ni nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu, nyimbo za Injili, nyimbo za kuweza kukufanya wewe msingi wa maisha yako uwe thabiti zaidi. Kwa hiyo anatambulika kama Faith Naserian. Ukitamani ama kumfikia katika mitandao yote, pengine akatueleza unaweza ukafikiwa kwa njia gani katika mitandao ya kijamii.
Unaweza ukanipata katika Facebook.
Ndio.
Jina langu ni Faith Naserian Pere pale Facebook.
Aha.
Pia YouTube niko na channel pale. Utanipata na Faith Naserian.
Faith Naserian.
Yeah. Search Faith Naserian, utapata nyimbo zangu pale. Yeah.
Asante sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tafadhali na kuomba fika pale YouTube uweze kumfuatilia na tafadhali tu subscribe kwa chaneli yake Faith Naserian, utapata nyimbo zake pale. Ameweza kufanya kazi mzuri sana. Kumbuka ni msanii wa kwanza kuchipuka kaunti ya Laikipia. Kumbuka ni kaunti kubwa sana, na sasa hivi tuna wasanii wengi ambao wanafanya nyimbo mingi sana, lakini yeye ameamua kuspecialize na gospel. Anasema kwamba ni talanta, Mungu ameweza kumbariki ili aweze kueneza Injili. Na pengine Faith, tuseme hivi, katika ile utunzi ama kutunga nyimbo inakuchukua muda kiasi gani wewe kufikiria kutunga nyimbo?
Kwangu mimi sometimes siwezi kaa chini na kutunga nyimbo.
Ndio.
Mara mingi najikuta nimeimba nyimbo, yani nimeimba wimbo nagutuka tena sometimes nikiwa nalala ninaota wimbo na siwezi sahau. Mimi tangu nianze kuimba sijawahi andika wimbo kwa kitabu. Huwa natunganga ikiwa kwa roho na akili. Yeah.
Asante sana Faith. Kwa hiyo tuseme kwamba ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekubariki nacho, na kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na pengine ungewaambia vipi wale wapenzi watazamaji ambao sasa wanatizama show hii, ambao pia wamekuwa wafuasi wako, wamekuwa watu ambao wanakufuatilia sana wewe, unaweza ukawatazama ukawaambia jambo?
Nataka tu kuambia watazamaji wetu ambao wanatutazama, nimeshukuru sana kwa wakati wenu, kwa kunishikilia pia mkono. Kwa wale ambao wamenisupport tangu nianze kuimba mpaka sasa hivi, nawashukuru sana, nasema Mungu awabariki na awatendee mema. Tunaposonga tu katika njia hii ya uimbaji, singeweza bila nyinyi. Naomba tu muendelee tu kunishika mkono na Mungu ataweza kuwabariki.
Asante sana. Hapo ametimiza methali ya kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa hiyo ameamini kwamba bila nyinyi yeye hawezi, na kwa hiyo nyinyi ndio mnampa nguvu, nyinyi ndio mtakayemwezesha yeye kuendelea kupiga hatua mbele. Kwa hivyo pasipo nyinyi yeye hawezi akaendelea na kazi ya uimbaji. Kwa hiyo muhimu, anasema kwamba muweze kuwa pamoja na kuendelea kutangamana katika safari hii. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, anatambulika kama Faith Naserian. Kumbuka tumesema ukitaka kumfuatilia na kumpata katika mitandao yote ile, Faith Naserian Pere pale Facebook, YouTube Faith Naserian, utaweza kupata nyimbo zake pale. Na sijui umeweza kurekodi video ngapi Faith, naomba tu utufahamishe.
6.
Nyimbo video 6.
Ya albamu ya kwanza tu ndio nimeweza kuweka video. Ya nyimbo 6.
Asante sana. Kwa hiyo basi, mpenzi mtazamaji, ukifika pale utaweza kumfahamu na kumtambua na utaweza kuona kazi yake mahala pale, na nafikiri safari bado ipo, ama unaona kama umefikisha mwisho?
Bado.
Pengine Faith, niseme hivi, umewahi fanya collab na mtu yeyote? Manake wasanii wengi wanakataa collab wakishakuwa wasanii wakubwa. Manake tumeona watu wengi msanii akishainuka tu, hata kama anafanya nyimbo za gospel, unaona kwamba siwezi nikashikia huyu mkono. Unasahau kwamba hata ulishikiliwa mkono. Hebu tuambie tu.
Collab sijaifanya, lakini nimeshikilia waimbaji wengi sana kwa backup. Maybe kama ni collab nikacollab tu ya fast kidogo tu, lakini si ile collab ya kufanya pamoja.
Kweli.
Hapana, ni kuwa support tu, kuwapeleka studio, kuwa backup, kitu kama hiyo.
Hivi hakuna msanii amewahi kuja kwako akakwambia, Faith, tafadhali mimi naomba tufanye mziki kwa pamoja, naomba unishikilie, naomba tuweze kufanya collab, maanake anaamini hiyo umoja ni nguvu?
Hakuna mwenye ashainiambia tufanye collab, lakini wengi wanakuja kuniomba advice.
Na kwa advice ama kuwapatia ushauri, pengine unawasaidia ama wewe unawaambia niko busy, sipatikani, kuja jioni, naenda mkutano fulani? Hebu tuambie tu.
Na wakubali tu vile wanakuja. Pia mi najitolea kwa moyo mmoja nawasaidia.
Kweli. Hivi wewe umeweza kupatana na wasanii? Manake pia tunaamini kwamba katika safari ya uimbaji pamekuwepo na wasanii wengi. Tuseme katika waimbaji ambao wanaimba nyimbo za Injili, nyimbo za kumtukuza na kumsifu Mwenyezi Mungu, ni wengi sana wapo, na sijui katika kutembea na kupita pita zako umeweza kukutana na wangapi na wamekushawishi, wameweza kukujenga kwa njia gani? Pengine ukatuambia wasanii ambao umeweza kukutana nao wewe, ambao bila shaka unaweza ukasema wamekuwa role model wako, kwa sababu huwezi kawa tu umeamka, lazima kuna mtu ambao umemwona wewe ukasema mimi natamani niwe fulani, niwe natamani siku moja nionekane pia nami nikiimba kama mtu fulani. Pengine ukatuambia, umtaje tu, usiogope.
Waimbaji nimekutana na waimbaji wengi sana sana.
Before, yani kabla nianze kujulikana mji huu, nilikuwa chini kabisa.
Kweli.
Lakini kuna mwimbaji ambao nilipatana naye akanipa motisha ya kuniambia pia sisi tulianzia tukiwa chini.
Kweli.
So wakanishika mkono, wakaanza kuniadvise, wakanipeleka mikutano mbalimbali. Kuna mkutano mmoja tulikuwa pale Kiserian, tulipatana na dada Marian Tutuma. Wao ndio walikuwa wanajulikana sana, mimi sikuwa najulikana. Marian akaenda akaniombea nafasi pale, ilikuwa ni mkutano kubwa kama watu wako almost 3000 watu wenye walikuwa pale. Akaniombea nafasi, nikaenda nikaimba pale. Mungu akanipa kibali, nikaanza kujulikana pale. Pia nimekutana na mwimbaji fulani anaitwa Joseph. Ni amenishika mkono pia, studio yenye nimebadilisha ni alinipeleka hiyo studio pale Bomet. Alinipeleka Western Production pale. Nikaanza kuimba wimbo moja pale ambayo imenipa kibali saizi kabisa.
Kweli.
Akani mentor. Tulipofika studio akani back up. Nikaanza kujulikana. Akanipeleka mikutano, akiitwa kama ni kesha ananipeleka. Sasa Mungu akaanza kunipa kibali pale.
Kweli.
Yeah.
Asante sana. Kwa hiyo unasema kwamba yule role model wako wa kwanza kabisa, labda ulipokuwa mdogo wewe, hujaweza kujibu swali langu. Tutajie tu jina, tutuambie ni fulani, msanii ambaye nikilala hivi natamani tu niwe kama yeye. Ni nani huyo?
Nilipokuwa mdogo, before niimbe, nilikuwa naona kina Naipaso, huyu anaitwa Marian.
Tutuma.
Nilikuwa naona vile ana perform.
Kweli.